Asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Bas, mimi yangu yatakuwa ni machache sana. Kwa majina naitwa Feisal Bader, mbunge kutoka Msambweni, kaunti ya Kwale. Mumepokea salamu kutoka Kwale? Na unajua mimi na jamii ya Wakamba ni kitu, kwa sababu katika eneo bunge langu niko na location moja mzima inaitwa Mivumoni. Hiyo ni location ya Wakamba, na hawa Wakamba wa huko wanasimama na mimi 100%. Ndio sababu kiongozi wenu hapa Mutuse aliponialika hii shughuli ya wamama, nikasema nitakuja hapa kwa sababu mara mbili. Sababu ya mwanzo ni kuja nisimame na wamama wa jamii ya hapa Kibwezi, kwa sababu naamini ukisimama na mama umeinua jamii. Pili, ni kuja niwaambie wamama wa Kibwezi asanteni sana kwa kuzaa mtoto shujaa, kwa kuzaa mtoto ambaye historia ya Kenya ikiandikwa, huyu Mutuse na wamama na watu wa Kibwezi watakuwa na paragraph moja ama peji mzima. Ni kweli ama si kweli? Si ni yeye ndio alifukuza yule mkabila? Si ni yeye ndio alifukuza yule mkabila akisema Wakenya lazima waungane? Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Kwa hiyo na mumeona vile Mutuse amekusanya Wakenya wote kutoka Kenya mzima hapa. Hiyo ina maana nyinyi mumezaa mtoto shujaa, mtoto kule kwetu tunasema hichi ndio kidume cha kweli. Kwa hiyo Mutuse, kabla mkutano umalizike hapa, hata mimi kule Msambweni nataka nitoe kidume, na yule kidume wewe ujue vile utanipanga niweze kuweka boma moja hapa Kibwezi. Mumenipokea ama hamujanipokea? Mumenipokea kwa mikono miwili? Bas, mimi nataka niseme hivi, muendelee kumshikilia na kumtuza na kumkuza huyu kiongozi wenu. Kiongozi hulindwa na watu wake. Ama Mutuse yako na watu wengine huyu? Si watu wake ni nyinyi? Mutamlinda, mutamkuza, na akufaaye kwa dhiki ndiye. Si leo amesimama na wamama wa Kibwezi? Si maendeleo anafanya hapa? Kwa hiyo wakati utafika pale mahali Mutuse atawaelekeza, mjue yeye anawaelekeza mahali ambapo kuna mafanikio yenu. Wasije watu wakaja hapa wakawaeleza porojo, wakawapatia propaganda, wakawapoteza huku. Na mimi nataka niwaambie watu wa Kibwezi, sisi tulikuwa watu wa upinzani kule Pwani na Kwale, lakini kwa mara ya kwanza since independence, hii serikali ya William Ruto ndio ni serikali ambayo tunaona sisi kama wa Pwani, sisi kama wa Kwale inatujali, na ndio tuko ndani na tunaisupport na tutaendelea kuisupport. Tumeelewana vizuri? Kwani nataka niulize, nyinyi munacheza mpira na ile system munatumia miaka yote hamujawahi kuchukua kikombe. Si ni lazima ubadilishe system? Kwani ni nani alisema Wakamba lazima wakuwe kwa upinzani? Imeandikwa kwa Biblia? Imeandikwa kwa Quran? Sasa simuingie pande hii mkuje kwa serikali. Na mimi naamini wakati huu muko ndani ya serikali, lakini 2027 mkuwe ndani ya serikali huko ndani kabisa. Hiyo ni sawa ama si sawa? Tuachane na hawa watu wa propaganda. Hawa watu kazi yao kubwa ni kusema SHA haifanyi, sijui SHA iko na vile. Lakini niwaambie ama nisiwaambie? Unajua katika takwimu ile kaunti ambayo imesajili watu wengi katika taifa la Kenya ni kaunti ya wapi? Kaunti ya Nyeri. Mnajua ama hamjui? Sasa wakija huku wanasema eti SHA ni mbaya haifanyi. Wakenda Nyeri usiku wanawaambia watu wao jiandikisheni na SHA, ukiumwa mupate matibabu. Ndio pale mbele waseme Hizi sisi watu wengine Wakamba na Wapwani tukigonjeka, tuendelee kufa, tuendelee kuwa maskini, ndio wao watuambie wao wako na kura nyingi, ndio wakitengeneza serikali wanataka wapate share kubwa. Kwa hiyo tukatae hiyo maneno, zile ajenda za Mheshimiwa Rais ikiwa ni za SHA. Mimi nataka niseme hapa mchana, SHA inasaidia kwa sababu mama yangu mzazi mwezi wa 3 alikuwa mgonjwa na SHA ilimsaidia 40% katika ile bili yake. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo watu wa Kibwezi, mimi nataka tuamue kutoka leo, tuseme akufaae kwa dhiki. Kama leo Rais William Ruto amekuja kusimama na wamama na watu wa Kibwezi 2027, je, sisi watu wa Kibwezi tutasimama na William Ruto? Tutasimama na Mutuse? Bas, mimi sitaki kuongea zaidi ya hapo. Kwa ile raha niko nayo, pia mimi nimelete mchango wangu wa shilingi 100,000 kwa wamama wa Kibwezi. Mutuse hoye! William Ruto hoye! Kingi hoye! Faruk hoye! Na Feisal akipata boma hapa hoye!
Haya, mambo ya huyu ni sawa si sawa? Huyu jamaa amesema ongezewe mama hapa. Mnakubali? Mnataka huyu jamaa akae area hii?